Mtazamaji, uongozi wa Azam FC ulituma ofa kwa klabu ya Dar es Salaam Young African wakitaka kumsajili mshambuliaji kinda wa klabu hiyo Clement Mzize. Ofa ya Azam FC ilikuwa ni shilingi milioni 400. Baada ya kupokea ofa hiyo siku iliyofuata, yani Jumanne tarehe ya 16 Aprili 2024, uongozi wa Yanga ukajibu barua ya Azam FC kwamba wao kama viongozi watakaa na kujadili ofa hiyo kisha watawajibu. Kwenye ofa ya Azam FC hakuna sehemu yoyote ambayo imezungumzia suala la kubadilishana wachezaji, swap deal kati ya Clement Mzize na Prince Dube ambaye yupo kwenye matatizo na Azam FC. Wamepokea maelekezo ya kocha wao kwamba wanataka washambuliaji wawili, mmoja mzawa na mwingine mgeni. Mzawa anamtaka Clement Mzize, ndipo uongozi wa Azam FC wakatoka na ofa ya shilingi milioni 400, hakuna kubadilishana wachezaji. Kilichotokea baada ya Azam FC kuweka pesa mezani, Mzize akaingiziwa pesa za kuongeza mkataba na klabu yake ya Yanga, ambapo bado wapo kwenye maongezi ya mkataba mpya. Watu wa karibu yake wamethibitisha hili na habari zinasema huenda muda wowote Clement Mzize ataongeza mkataba na mabingwa wa nchi kama ana wasimamizi imara. Maana yake ni kwamba anaweza kuzoa pesa nzuri kutoka Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, kwani Azam wako mlangoni, ila kwa riba ya wachezaji wetu utakuja kusikia kitu utaziba uso mtazamaji. Mzize anahusishwa na kutakiwa na klabu ya Watford ya pale nchini Uingereza, lakini Mzize pia aliwahi kuhusishwa kutakiwa na klabu ya Marseille ya Ufaransa. Akili kichwani mwake na wanaomzunguka. Hivyo ndivyo ameandika Jemedari Saidi Kazumali baada ya taarifa hizi za kuhusishwa kwa Clement Mzize kujiunga na klabu ya Azam FC. Je, Mzize atajiunga na Azam FC ama la? Endelea kutazama channel hii kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi na nzuri za michezo. Usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zenye uhakika zaidi za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, a boy from TKY. Enjoy kutazama channel hii.